Na sheria zake. Sawa eh? Wao walikuwa na nia nzuri, lakini sasa kuna masuala kibali. Sawa eh? Kuna issue ya uwajibikaji kitakayotokea hapa. Sawa eh? Mimi niwaombe.
Sauti unaipata nani?
Kuna mambo tunafuatilia huko eh? Sawa, masuala ya vibali na nini, sawa eh? Mengine mimi nimewalazimisha lazima warudi wapi? Hapa. Kwa sababu ndo target yao. Tulia basi.
Subiri kwanza, subiri.
Tulia. Subiri, subiri.
Naweza kupata pa kusimama
Ime nani? Wewe tunaelewana?
Tasimama wapi? Wewe boda. Wewe nichukue nisimame hapo.
Weka stendi kubwa hapo.
Kwa kilichopo tunaenda na viongozi kufuatilia mambo ya vibali, tutawajulisha. Tunaelewa? Tutarudi hapa, tutawapa mrejesho. Kwa sasa hivi tunaelewana? Kwa sasa hivi tusogee, wakati shughuli zingine zinaendelea za sheri, wanafanya biashara, tutarudi. Tunaenda kwa mtendaji, tutarudi. Tunaelewana? Mimi nimemaliza. Asante.
Ni kwa nini mmewauliza viongozi ni kwa nini walianza kugawa mafuta bila kibali?
Hilo nafikiri hawakujua taratibu ni nini za kufanya. Walijiamuru na
Kwa nini msiwaache hapa bodaboda wakaenda kufuatilia hicho kibali alafu wakaendelea na zoezi?
kuna swala la usalama hapa, kuna mkusanyiko mkubwa, kuna watu, kila mtu ana nia tofauti. Hii ni huduma, ni ya bure. Sawa, ni hali ya kujitolea.
Unawaambia nini wasanii wakubwa ambao wanafanya kitu kama hiki bila kibali maalum?
Wafuate taratibu, miongozo ipo hapa. Kama tunavyoona ni sheri. Sawa? Kuna madhara makubwa sana, lakini wangeshirikisha mamlaka husika, kuna taratibu zitakao kufuatwa. Sehemu nyingi mafuta yanagawiwa bure, kuna taratibu. Kuna lazima ushirikishe mfano jeshi, jinsi ya kupanga mistari na nini na taratibu moja moja. Sasa angalia eneo kama hili unalicontrol vipi?
Naona bodaboda wanagoma kwamba hawaondoki. Mnafanya nini ili waweze kuondoka?
Tutaelewana tu.
Mtaelewana.
Nashukuru.
Mtaelewana. Amesema msipoondoka mnaelewana. Twende kule.
D Voice, hao ni mabwana zetu, maex zetu, hawajapata mafuta.